Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu siku nyingine tena hii hapa Kumekucha Salama. Tuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema hii hapa ya siku ya Jumatano, mpenzi mtazamaji, tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2020. Karibu mpenzi mtazamaji, nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, magazeti yote leo yamependeza safi kabisa. Kama unavyoona hapo na cheki kubwa hiyo kutoka Barrick, mpenzi mtazamaji, baada ya kuikabidhi Tanzania zaidi ya bilioni 200 za Kitanzania, mpenzi mtazamaji, katika yale makiriki yale ambao watu walikuwa wanasema vipi vipi vipi, sasa naona yameshaingia mpenzi mtazamaji. Nitakusomea hapa utaweza kuelewa vizuri kabisa yameingia vipi na lini na yanaweza kutumika vipi mpenzi mtazamaji. Kumradhi kidogo. Basi mimi nisikupotezee wakati, nianze kukuletea taratibu sasa magazeti haya hapa, na tunaanza kimichezo michezo. Mambo ya mchezo mpenzi mtazamaji yameanza kuwaka moto. Ishu nzima ya Simba na nakwambia Nahimana iko hivi huko Simba, shangwe tu, mnyama akashuka kama unavyomuona huyo hapo. Kagere anakwambia adai fuso apewa mpakani adandia fuso, wanakwambia apenya mpakani kimafia, jeshi zima mafichoni, kumekucha Jangwani huko. Wanakwambia usajili njia tano za Paul Pogba, Sanchez amlipua Mourinho. Hapa nakwambia liwake inyeshe, serikali ngoma ni taifa. Anakwambia hapa Dembele aikoleza Arsenal, kiungo mpya hata aje nani Yanga na anza tu. Anakwambia kaa tayari mzigo wote Big Six ndo umebaki hivi. Katika Mwana Sport ukurasa wa nyuma anakuambia vigogo wa England wapigana vikumbo kwa Rabiot. Anakuambia danger ile kipenga pie ole pamoja na Mourinho kinapigwa EPL. Haya, tuta katika magazeti ya Hard News mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi anakuambia Rais Mkapa aapishwa, ateua baraza lake la mawaziri. Ukurasa wa 8 inapatikana hiyo habari. Wanakuambia vitambulisho vya taifa ndani ya siku 115. Huyu ni Simba Chawene. Anakuambia vyuo shule vyajipanga kukabiliana na corona. Anakuambia baadhi ya mwananchi hapo miaka 20. Wanakuambia Barrick anza kutekeleza ahadi. Anakuambia kongamano la miaka 20 ya mwananchi kufanyika leo. Shuhuda asimulia mapambano ya polisi wanaodaiwa na majambazi. Haya, katika ukurasa wa nyuma nakwambia Pondamali aishtaki Yanga TFF, Karia amshusha pressure. Anakwambia serikali yasisitiza ligi kuu bara kuchezwa Dar es Salaam. Gazeti hili hapa la Tanzania wanakwambia ubia Barrick serikali wazaa matunda. Anakwambia msimamo wa JPM na kazi ya Profesa Kabudi ya ipa Tanzania shilingi bilioni 250, mabilioni ya shilingi mauzo ya makinikia yaenda serikalini. Anakwambia balozi wa Marekani nchini aitwa wizarani kujieleza. Pia anakwambia hapo wabunge waungana kuishukia NIDA. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Irene Paul, sijawahi kupata skendo mbaya mimi katika maisha yangu. Anakwambia Sven ataja siku ya kukabidhiwa ubingwa Simba. Meddie Kagere atua Msimbazi jana. Umeona katika ukurasa wa nyuma hapa chini wanakwambia Azam ya mkabidhi mikoba kocha msaidizi. Gazeti la Habari Leo wanakwambia Simba Chawene tumeisafisha NIDA. Anakwambia wataalamu wa afya wasisitiza tahadhari ya corona. Serikali ya mwita balozi wa Marekani kauli ya corona. Anakwambia vyuo serikali kukabiliana na uendeshaji wa masomo. Barrick yalipa bilioni 250 fidia ya kodi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Mgunda Costa itarejea kwa kasi ile ile. Genki ya mkumbuka Samata. Anakwambia Maria yajivunia kuzalisha walimu bora. Anakwambia Kagere kunogesha mazoezi Simba leo.
Gazeti la Nipashe wanakwambia wabunge sasa kushindikiza bosi wa NIDA atumbuliwe. Serikali ya mhoji balozi wa Marekani ni kuhusu utoaji wa taarifa zikiwamo za corona. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari, anakwambia Barrick yatoa bilioni 250 makinikia, vyuo vyatoa masharti wanafunzi wanaporejea. Maxime apongeza ligi kuu kutoa kituo kimoja. Ukurasa wa nyuma wanakwambia wazawa saba wenye harufu ya Yanga. Wanakwambia Kagere atua Bongo kwa kibali maalum. Sven sasa ahesabu mechi 4 ubingwa Simba, huku akiahidi wanaosugua benchi. Haya, katika gazeti la Majira ili hapa nakwambia kigogo Chadema atangaza kung'atuka. Kanyasu ataka ajali za wanyamapori zipungue. Anakwambia Wachina matatani wakidaiwa kutembeza kipigo na kujeruhi. WHO yasimamisha dawa inayopendekezwa na Rais Trump kutibu COVID-19. Barrick yaimwagia serikali mabilioni, ni kiasi cha bilioni 250, ni sehemu ya mapatano kuhusu fidia ya kodi na ni utekelezaji wa makubaliano yaliyosainiwa Januari 24 mwaka huu. Profesa Lipumba apuliza kipenga cha uchaguzi huko Kafu. She ushirikiano Waislamu wa Kristo watadumu mbele. Chadema yafunguka kuhusu mgombea wa urais. Katika ukurasa nyuma nakwambia Kagere atua Dar es Salaam kumalizia kazi, asema hakuna atakayempiku kiatu cha dhahabu mechi ya 4 kumpa Sven ubingwa. Klabu za subiri kwa hamu mwongozo wa serikali. Gazeti la Uhuru ili hapo nakwambia Dr. Bashiri awashukia walioshabikia mgogoro wa mipaka, aliyepingwa akidaiwa mtuhumiwa atoa ya moyoni. Pia nakwambia kishindo ndege za watalii kuanza leo. Wanakwambia mabilioni Barrick yaanza kumiminika. Katika gazeti ili hapa la Uhuru wanakwambia Emery arudi kwa wakali Yanga. Yanga inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 51 katika msimamo. Mlisi wa Sanane Man City huyu hapa. Haya, Mganda atajwa Simba. Sauti ya watu Tanzania daima, kama unavyoliona hapo nakwambia, na tuisikie sauti ya Hamisi Kagasheki kutoka Nyika. Anakwambia Memki yataka taasisi zishirikiane kuharibu uchimbaji mchanga mtoni. Anakwambia Spika Ndugai achafua hali ya hewa. Madeni ya wabunge yatua mezani kwake, wengi watoka mikono mitupu. Anakwambia masharti mazito shuleni. Anakwambia wanafunzi watakiwa kwenda na barakoa, sanitizer, tangawizi, malimao na vitunguu maji kama unavyoviona hivi hapo. Anakwambia makada Chadema Mbowe hanunuliki, ukosefu wa fedha wa kuhamisha kitabu cha Ndesamburo. Anakwambia Kisuke, ushirikiano wa Waislamu wa Kristo utadumu milele. CCM waanza kutoana kafara. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia hapa, kumbe Ferguson alimkataa Thierry Henry. Usiyempenda kaja sasa. Anakwambia wastaafu waeleza alivyoitosa Yanga. Anakwambia Manara ataka ubingwa kumkabidhi Rais Magufuli. Hapo anakwambia TFF wamlilia baba wa Asha Mwalala. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ndio nimekuandalia siku hii ya leo, siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia hapo tu katika screen yako kwa chini hapo, upande wa kulia bonyeza hicho kitufe chekundu, utaona kimeandikwa fuatilia au kimeandikwa subscribe. Kisha kibonyeza kile, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel hapa. Airport anaonekana huyu hapa Kagere atua Dar es Salaam kumaliza kazi. Hatua Jangwani sasa, wana Simba naona sasa hivi wanachekelea tu kwa kimbunga kikianza pale, basi mambo yanakuwa mazuri. Kama unamuona unavyomuona hapa amekula barakoa yake, basi wanakwambia ametua Bongo kwa kibali maalum. Mambo ni mazuri mpenzi mtazamaji. Basi mimi sina la ziada, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Naam,